Basi kumbusha, hakika ukumbusho unafaa waumini. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sauti ya Albushra Alislamia inawaletea kwenu bayana Alimam Almahdi Nasir Muhammad Alyamani, anasomea kwenu moja katika maansar wake kwa Allah. Bayana kwa tarehe 14 Ramadhan 1444 Hijria, sawasawa na tarehe 5 mwezi wa 4 2023, wakati wa saa 6 na dakika 2 usiku kulingana na takwimu rasmi ya Ummul Qura. Bayana kwa inwan fadhakkir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin faqad ikhtarani Allahu khalifatahu ala alalamin fattaqu Allah wala ta'manu makrahu wa'lamu anna Allah balighu amrih. Basi kumbusha, kwani ukumbusho hufaa waumini. Hakika Mwenyezi Mungu amenichagua mimi kuwa khalifa wake juu ya walimwengu. Basi mcheni Mwenyezi Mungu na wala msijisikie salama kutokana na mbinu yake, na jueni kwamba Mwenyezi Mungu anatekeleza amri yake. Bismillahir Rahmanir Rahim. Na swala na salam juu ya Muhammad mtume wa Allah na manabii wote na mitume kabla yake, na juu ya wale waliowafuata katika wa kwanza na wa mwisho na walio juu mpaka siku ya Kiyama. Wapenzi wangu katika mapenzi ya Mwenyezi Mungu, enyi wafuasi wema waliotangulia, Shahr Mubarak, mwezi uliobarikiwa juu yenu na juu yetu pamoja nanyi na Waislamu wote kwa Mola wa walimwengu wote. Enyi Waislamu wapenzi wangu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, mnapaswa kujua ujuzi wa hakika kwamba mimi sisemi hadithi za Qur'ani tukufu kutoka kwangu, wala wahi mpya wa Qur'ani, isipokuwa maelezo ya haki ya Qur'ani tukufu. Enyi Waislamu wapenzi wangu katika mapenzi ya Mwenyezi Mungu, Allah Ta'ala asema: A'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya Daudu inna ja'alnaka khalifatan fil ardi fahkum bayna an-nasi bil haqqi wa la tattabi'il hawa fayudillaka an sabilillah innal ladhina yudilluna an sabilillahi lahum adhabun shadidun bima nasaw yawmal hisab. Sadaqallahu al-azim. Sura Sad. Lakini Mwenyezi Mungu alimfanya Daud, rehma na amani ziwe juu yake, kuwa khalifa katika miji ya Sham. Lakini nabii wa Mwenyezi Mungu Daud haizunguki Yemen, mji mzuri kwa elimu hata kidogo. Kadhalika mrithi wa ufalme baada yake nabii wa Mwenyezi Mungu Suleiman hakuwa na ujuzi wa ufalme wa Yemen, mji mwema. Basi Mwenyezi Mungu alimfunulia ndege Hudhud, waziri wa Suleiman, juu ya ndege kufanya safari ya uchunguzi katika mji mzuri, ufalme wa Yemen wa Saba, Sheba. Na kwa vile amri inatoka kwa Mwenyezi Mungu moja kwa moja kwenda kwa ndege Hudhud, haijuzu kwa ndege Hudhud kuomba ruhusa kwa mtume Mwenyezi Mungu Suleiman aende katika msafara yake ya ufumbuzi. Katika msafara yake ya ufumbuzi, hilo ndilo lilomkasirisha nabii wa Mwenyezi Mungu Suleiman, kwa sababu alikuwa hayupo bila ya kuchukua ruhusa katika msafara wake wa uchunguzi. Kwa vile ndege Hudhud ameamrishwa kutoka kwa Mola wake mlezi, vipi aombe ruhusa kutoka kwa nabii wa Mwenyezi Mungu Suleiman, rehma na amani ziwe juu yake? Lakini nabii wa Mwenyezi Mungu hajui mwanzoni kwamba ndege Hudhud alipokea amri kutoka kwa Mola, kwa Mungu moja kwa moja, na kwa vile Hudhud ameamrishwa na Mola wake mlezi ili kumfundisha Suleiman yale ambayo nabii wa Mwenyezi Mungu Suleiman wala baba yake Daud hawakuweza kuyafahamu juu ya ufalme mkubwa wa Saba ambao ni Sheba. Akasema Allah Ta'ala: watafaqada at-tayra faqala ma li la ara al-hudhuda am kana min al-ghaibin la'udhibannahu 'adhaban shadidan au la'adhbahannahu au la ya'tiyanni bisultanin mubin Famakatha ghayra ba'idin faqala ahattu bima lam tuhit bih wajituka min saba'in binaba'in yaqin. Inni wajadtu imra'atan tamlikuhum wa utiyat min kulli shay'in wa laha 'arshun 'azim. Wajadtuha wa qaumaha yasjuduna lish-shamsi min duni llah wa zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum fasaddahum 'anis sabili fahum la yahtadun. Ala yasjuduna lillahi alladhi yakhruju al-khab'a fi as-samawati wal-ardi wa ya'lamu ma tukhfuna wa ma tu'linun. Allahu la ilaha illa huwa rabbul arshil azim. Qala sananzur asadaqta am kunta min al-kadhibin. Adhhab bikitabi hadha faalqihi ilayhim thumma tawalla anhum fanzur madha yarji'un. Sadaqa Allahu al-azim. Sura An-Naml. Kwa hiyo tunachunguza kwa undani kwamba hata kama Mungu atamweka khalifa katika ardhi, basi kila khilafa ina daraja tofauti. Basi ilipita zama za khalifa wa Mwenyezi Mungu Daud, swala na salam zimshukie, mpaka akakutana na Mola wake mlezi. Na Mwenyezi Mungu hakumjumisha katika ufalme wa Yemen wa Saba Sheba, ingawa uko karibu naye katika bara Arabu. Na hali kadhalika mrithi baada yake Nabii wa Mwenyezi Mungu Suleiman, swala na salam zimshukie, mpaka Nabii wa Mwenyezi Mungu Suleiman alipomjulisha Suleimani ni ndege Hudhud, akasema ahattu bima lam tuhit bih wajituka min saba'in binaba'in yaqin. Sadaqa Allahu al-azim. Sura An-Naml. Na Mungu anapochagua khalifa duniani, basi khilafa ni digrii mbali mbali katika ufalme. Lakini Mungu alinifanya khalifa juu ya ulimwengu wote, ardhi na bahari. Swali linalojitokeza, je, Nasser Muhammad Al-Yamani ni mwendawazimu kiasi cha kutamani kufanikiwa katika ufalme wa kimataifa? Bali ambaye Mungu atafanya juu ya ufalme wa dunia nzima uonekane kama rehma kwa walimwengu. Na wale wasiojua bayana za Imam Mahdi Nasser Muhammad Al-Yamani kwa Qur'an al-Azim wanadhani kuwa Nasser Muhammad Al-Yamani si chochote ila ni kujitafutia riski kutokana na madai yake kuwa yeye ni Imam Mahdi, khalifa wa Mwenyezi Mungu juu ya dunia nzima, na najikinga kwa Mwenyezi Mungu ili niwe miongoni mwa wajinga. Basi ni nani anayedai kuwa Mwenyezi Mungu amemteua kuwa khalifa wake juu ya ufalme wa ulimwengu na hali yeye ni miongoni mwa waongo? Laana ya Mungu, malaika na watu wote iko juu yake. Lakini balaa kubwa ni kwamba Nasser Muhammad Al-Yamani ni miongoni mwa wakweli. Kwa hiyo hakika Mwenyezi Mungu bila shaka anatekeleza amri yake, na mliomo ndani ya vita vya Mwenyezi Mungu vya ulimwengu na vivaki korona, hakuna kurudi nyuma mpaka ije amri ya Mwenyezi Mungu kwa kumtii khalifa wake. Basi Mwenyezi Mungu anazitisha shingo za walimwengu kwa khalifa wa Mwenyezi Mungu Mahdi, imam wa kimataifa wa kiulimwengu. Basi mnamwonaje Mola mlezi wa walimwengu ikiwa Nasser Muhammad Al-Yamani ni miongoni mwa wasema ukweli na nyinyi mnajiepusha na khalifa wa Mwenyezi Mungu? Hivi Mungu si atalitimiza jambo lake? Basi mnadhani Mwenyezi Mungu atafanyia nini walimwengu, hasa wale wanaotakabari miongoni mwao? Lao wangemshukuru Mungu viongozi wa walimwengu na Waarabu na wasiokuwa Waarabu, Mungu asingewavua ufalme wao. Badala yake ataongeza heshima yao kwa utukufu wao na nguvu juu ya nguvu zao. Unaonaje nguvu za watu wa Irmadhat al-Imad wenye majumba marefu ambazo mfano wake haukuumbwa nchini, na hapakuwa na mwenye nguvu kuliko wao juu ya uso wa ardhi isipokuwa Mwenyezi Mungu. Kwa ajili ya hivyo amesema Allah Ta'ala, fa amma adun fastakbaru fil ardi bighairi alhaqqi wa qalu man ashaddu minna quwwatan Awalam yarau anna Allaha alladhi khalaqahum huwa ashaddu minhum quwwatan wa kanu biayatina yajhadun. Faarsalna alayhim rihan sarsaran fi ayamin nahisatin linudhiqahum adhab alkhizi fi alhayati ad-dunya wal adhabu al-akhirati akhza wa hum la yunsarun. Sadaqa Allahu al-azim. Sura Fussilat. Na ijapokuwa adhabu katika kitabu ni kilio kimoja, basi wamelala, isipokuwa wamiliki wa Irama Dhati al-Imad, wenye manyumba marefu ambazo mfano wake haukuumbwa nchini. Kwa hiyo naona kwamba Mungu aliwaua vifo 1000 vya polepole kwa sababu ya baridi kali ya upepo mkali usiozulika aliyowapelekea masiku 7 na siku 8 mfululizo bila ya kusita. Kwa hiyo walikufa katika nyumba zao za dhahabu za kimadini zinazonyonya sana baridi. Kwa hiyo aliwapelekea upepo usio na kizuizi. Utaona watu wamepinduka kama kwamba ni migogo ya mitende yaliyoanguka, kwa sababu hawakumshukuru Mungu kwa kile kilichowezesha katika ufalme wao, katika ufalme wa nguvu zao. Hivyo walijidhulumu nafsi zao. Lakini ikiwa watamshukuru Mwenyezi Mungu na wakamtii mtume wa Mola wao mlezi, licha ya ukweli kwamba wao ndio wenye nguvu zaidi katika ulimwengu, kama wangemshukuru Mungu angewazidisha heshima na nguvu kwa nguvu zao, kusadikisha kauli ya Allah Ta'ala. Wa ila adin akhahum hudan qala ya qaumi i'budu Allaha ma lakum min ilahin ghayruhu in antum illa muftarun. Ya qaumi la as'alukum alayhi ajran in ajri illa ala alladhi fatarani afala ta'qilun. Wa ya qaumi astaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi yursilu as-samaa alaykum midraran wa yazidkum quwwatan ila quwwatikum wa la tawallu mujrimin. Sadaqa Allahu al-azim. Sura Hud. Waya subhanallah, utukufu ni wake ametakasika Mwenyezi Mungu. Basi wanataka nini baada ya ahadi hiyo hakwao kutoka kwa Mola wao mlezi ya kuwazidisha utukufu wao na nguvu juu ya nguvu yao? Basi wakamkataa mwitaji wa Mwenyezi Mungu na wakafuata amri ya kila jeuri mwenye inda miongoni mwa wazee wa watu wao, na wakamwambia mlinganiaji wa Mwenyezi Mungu mtume wake Hud, inna qulu illa i'taraka ba'du alihatina bisu qala inni ushhidu Allah wa ashhadu anni bari'un mimma tushrikun min dunihi fakiduni jami'an thumma la tunzirun inni tawakkaltu ala Allah rabbi wa rabbukum ma min dabbatin illa huwa akhidhun bi nasiyatiha inna rabbi ala siratin mustaqim fa in tawallaw faqad ablaghtukum ma ursiltu bih ilaykum wa yastakhlifa rabbi qauman ghayrakum wa la tadhurrunahu shay'an inna rabbi ala kulli shay'in hafiz. Walamma jaa amruna najjayna hudan walladhina amanu ma'ahu birahmatin minna wa najjaynahum min adhabin ghalidh. Wa tilka 'ad jahadu biayati rabbihim wa asaw rusulahu wattaba'u kull amri kulli jabbarin anid واتبعوا في هذه الدنيا لعنة ويوم القيامة ألا إن عاد كفروا ربهم ألا بعدا لعاد قوم هود. صدق الله العظيم. Sura Hud. Basi ni kiasi gani nilionasihi Waarabu hasa na wasiokuwa Waarabu kwa ujumla, lakini nyinyi hamwapendi wanaotoa nasaha. Ewe Mola, hawatoridhika na uliomchagua kuwa khalifa wa Mwenyezi Mungu juu ya dunia nzima, basi utafanya nini? Mwenyezi Mungu, wamejitenga na ukumbusho wako na wakaamini mbinu yako, basi fungua baina yangu na waja wako wanaotakabari kwa uwezo wako na nguvu zako, waja wako wote wanaochukia radhi yako, kwamba unazunguka yaliyomo vifuani wa walimwengu, na uongoze yaliyoduni kuliko hayo kwa rehma yako, kwani wewe ni muweza wa kila kitu, Bwana bora na msaidizi bora. Na salam juu ya mitume, na alhamdulillah rabbil alamin. Khalifa wa Allah juu ya ulimwengu wote, Al-Imam Al-Mahdi Nasser Muhammad Al-Yamani.